Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. نعم، بإذن الله سبحانه وتعالى tunaanza darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Mabadi'u Alqiraati Arrashidati Aljuz'u Alawwal. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe ala itmami hadha alkitab.
Amin.
Naam, tamhid: khututun ra'siyya, khututun ufuqiyya, khututun ma'ila, khututun munhaniya, khututun munharifa. Khututun ra'siyya, mstari iliyosimama. Khututun ufuqiyya, mistari ya juu iliyolala. Khututun maila, mistari iliyopinda, iliyolala ni kupinda. Khututun munhaniya, khututun maila, mistari iliyolala. Khututun munhaniya, mistari iliyopinda. Khututun munkasira, mistari iliyovunjika vunjika. Darsu al-awwal: arnabun sungula, battatun bata, tajun taji, mara nyingi anakuwa anavaa falme wale. Thaurun ng'ombe dume, nujumun nyota, lubatun simba jike. Darsa ya pili: dalwun ndoo, dhailun mkia, rajulun mtu, zarafatun twiga, jidrun mzizi, hisanun hisan, kharufun kondoo. Darsa namba 3: sikinun kisu, shiblun mtoto wa simba, saqrun mwewe, ndio jamii ya mwewe, wale ndege ambao wanaoibaiba ndege, wanaoibaiba kuku, wale jamii ya mwewe. Dhab'un fisi, tawusun tausi, dhabyun swala, swala kama mwenyewe mwingine wengine wanamuita paa, ambaye ni mnyama jamii ya swala. Darsa ya 4: maas mbuzi, wazatun batamaji, fa'aratun panya, qafasun tundu, haramun parameda, aqrabun nge. Kule aqrabu tulisoma kwa maana ya mshale wa saa, unaona? Kwa hiyo hivyo. Ghazalun sala, kalbun mbwa, ya mama tu njiwa, pole huyo. Darsa nambari 7, mingine ni herufi tu tunaluka huko. Tunaingia kwenye vitendo hapo. Darsa nambari 7. Kwa sehemu za herufi tunaachana nazo. Zara amelima, arazaka ameruzuku, wazana amepima. Nipaona she?
Neno.
Darsa amesoma, mdenge darsa na maana amesaga, radama amefikia, warada imekuja kama warada fil hadith. Rada amekemea, daraja amekuwa kwa hatua, wada ameacha amana, zarada amemeza, radafa amepanda. Hii imekuja hata kwenye hadithi ya Muadh bin Jabal na Mtume sallam, kuntu radifu rasulillah, yani ilikuwa ni abiria wa Mtume, radifu kupanda nyuma ya kipando. Sawa shehe.
Naam.
Razama amekusanya au imepoa. Dhara ameshinda au amezidi. Dhara iwe hii neno hili limekuja kwenye hadithi ile ikiwa inazungumzia miongoni mwa vitu ambavyo vinafutulisha katika Ramadhani. Mtume sallam kwenye hadithi anasema waman dhara'ahu alqai, na yule ambaye atakayezidiwa na matapishi fala qadha alayhi, alipi. Imetumika neno hilo man dhara'ahu, imekuja kule kwa firma, na yule ambaye atakayezidiwa na matapishi, dharaa ndio hilo. Mchezo pamoja?
Na kulima nakubali.
Naam?
Kulima pia nakubali.
Za kwa za tulisoma juu hapo zara. Hii kwa za ile kwa za.
Ndio.
Sio unafahamu hapo juu.
Au unajua.
Azara ni hilo la juu la za ambalo neno la kwanza kabisa hapo. Hii dha dharaa, umeona she? Waraka maana ametoa karatasi au amechapisha kama mambo ya pesa. Wadaqa imetelemka. Wadaqa sema mathalan wadaqa al-matar au maana saqat, imeteremka. Waza amegawa, wamegawanya. Zaraqa amerusha, dharafa imechilizika. Neno hili pia limekuja katika hadithi ile ya Irbad bin Sariya, ile wa'adhana Rasulullah sallam maw'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat dharafa, dharafat yani ilibubujika na machozi, kwa hiyo dharafa yani kumiminika.
Tumesha pamoja. Na kwa maneno hata kwenye hadithi unakutana nayo asilimia kubwa tu mengi. Kwenye nani? Wazaba kadhalika sala imechilizika. Wapi dara? Dara ameondosha. Mbili. Namba tatu, za razaha amekonda, hazula dhaufa amekonda. Daraha amechomoza, au anasema amezidi au amefanya ukorofi. Dharaqa pia amerusha, rama amerusha. Waza warafa ittasa imepanuka, usema amenyonya au amegawanya. Zarafa amechupa, wathib au asra ameruka, amechupa au amefanya haraka. Wapi? Wasafa dana amesogea, amekuwa karibu. Waraka ameegemea. Tumekuja kwenye tukio tunazungumzia katika sunanu sala, at-tawarruk, tashahudi al-akhir, kukalia kitako na kuegemea.
Ndio waraka.
Sawa. Naam. Darsa 8, waslu al-huruf fi al-kitaba. Bara amekuwa bingwa. Barada imepoa, kwa barada at-ta'am, yani kimekuwa cha baridi. Baraka amepiga magoti, haraba amekimbia, hazama ameshinda, hadama amebomoa. Bara vile vile bana swara mahira, nimekuwa bingwa. Baraha ameacha kuja lan nabrah. Lakini mara nyingi hizi nani afalu al-istimrar zinakuwa mara nyingi zinatanguliwa na nafi katika ibara. Lan nabraha alayhi akifina, tutuacha kuwa, mara nyingi zinatanguliwa na nafi. Lakini muda mwingine baraha inatumika kwa maana amekasirika hivyo. Baraka imemeta. Albarku ni kile kimeta ambacho kinachowaka kabla ya radi kile. Tunasema baraka. Baraka albarku, yani kimemeta, kimeta kile kitaa kinachowaka kabla ya radi. Sawa mashe?
Sheikh, baraha si macho hiyo baraha.
Naam? Naam? Baraha ameacha. Lakini hii inafidisha istimrar, uendelevu wa kitu. Mara nyingi inatanguliwa na nafi. Imekuja hata kwenye Qur'an, lan nabraha alayhi akifina hatta yarji ilaina Musa. Tutu atakuwa tunalizunguka ile ndama mpaka Musa arudi. Kwa mara nyingi inatanguliwa na istimrar. Tusoma kwenye nahwu katika afalu istimrar, miongoni mwa ni hii baraha. Sawa? Au muda mwingine tumika baraha kwa maana ya ghadhib, amekasirika. Taraka ameacha. Taraba amepata hasara. Au sema taraba, au kusema taraba almakan, yani imekuwa na mchanga sehemu, au taraba kukithiri kwa mchanga sehemu fulani. Taraa imejaa, taraa imejaa. Tharada amechovya, kuchovya kitu kama kuzamisha kitu kwenye amechovya. Tharaba amelaumu, lama laumu, waayara na kumwaibisha mtu. Tharama amevunjika jino. Tharama sema tharb al-artham ni mtu ambaye mwenye pengo alovunjika jino. Nazala ametelemka. Nazaha intaqal, imeyama. Nazah yani ameyama. Au mwingine sema amepotea. Nazahta anna, yani umekuwa, yani umepotea kwetu. Muda mwingine tufika kwa maana ya ghaba, kuwa ghaibu, yani kupotea kwa muda mrefu. Nazaa amevuta au ameng'oa, au kama nazaa thawb amevua nguo, sema kuvua. Mashauri pamoja. Taraha amerusha. Jana wakati unasikiliza ile nani, ile clip ya yule shehe yule akhi yule wa Yemen, ametoa saatruhu ala sheikh al-kalam, tamrushia shehe maneno tarah.
Ndio. Sawa.
Kama utaisikiliza vizuri utalikuta neno amelitumia hilo, saatruhu alayhi al-kalam, nitamrushia maneno nimsikilize hivyo tarah.
Sawa.
Mashauri pamoja. Taraka inakuwa kwa maana ya megonga, taraka albab. Almitraqa ni nyundo, nini ismu ala taraka. Ukiongezea hamza inatumika atraqa, ameinamisha. Taraka ra'sahu, inamisha kichwa chake. Tarafa ina maana ya taharraka, ametikisika. Au mwingine inatumia tarafa, ametazama. Faragha amemaliza. Faragh maliza kazi. Faradha amefaradhisha. Farasha ametandika. Kaftirashi alkalb, imekuja hata kwenye hadithi.
Qadara ameweza. Qaradha, qaradha na tafsiri mbili. Qaradha ina maana ya ameng'ata, kung'ata kitu kama kukikeketa keketa kwa meno, au qaradha amekopesha. Kuja kusoma fiqh katika mlango wa riba, alqardu kopesha. Sawa shehe. Qara amegonga, qara albab. Hata kwenye hadithi ile ikiwa Mtume sallam anazungumzia wale watu baada ya kumzika mayiti, yasma'u qar'a ni'alihim, anasikia migongo ya ile migongano ya viatu vyao wakati washamzika wanaondoka. Tumika neno qar'a ni kugonga. Kwa anasikia ile mitikisiko ya viatu vyao wale. Ladagha amegonga au ameng'ata. Imekuja kwenye hadithi la yuldaghu almu'min fi hujrin wahidin, angatwi mu'min shimo moja. Kung'ata, neno hili mara nyingi linatumika kwa vijidudu vyenye sumu kama vile nyoka, nge. Mashauri pamoja. Ladhaa ametia maumivu. Ladhaa au adha au jaa wa adha, ametia maumivu na ameleta udhia. Ladhaa. Mazaha amefanya mzaha. Mazaja amechanganya. Mazaja amechanganya. Marana imelainika. Marana maana lahana imelainika. Hadama amebomoa. Hadara, hadara imeporomoka. Na hii hata kwenye hadithi imetumika neno hili ikiwa inazungumzia kisa cha wale watu wa pangoni. Fanhadarat, poromoka juu yao jiwe. Msho mnafahamu? Hazama ameshinda. Fanhazama aljaysh, mara nyingi inatumika kwenye sira, kwenye mambo ya vita inatumika neno hilo hazama.
Sawa sawa.
Jarada amemenya au amechambua, tuseme hivyo amechambua jarad. Jaraha amejeruhi. Jarafa, sema jarafa yani amekula sana, yani kathura akluhu. Sawa, miongoni mwa jarafa yani kathura akluhu, yani kumekithiri kula kwake. Sawa. Harasa amelinda, haris mlinzi. Haraka imeungua. Harama amezuia, alhirman kuzuia, harama. Khadama amehudumia. Kharama ametoboa, alkharmu ni tobo. Khadasha ameparula, kuparula kwa kucha mara nyingi tupeke kwa paka hivi, khadasha. Azama ameazimia. Azala amekuwa mbali, amejitenga. Azaqa amepalilia, kupalilia ardhi. Sema azaqa al-ardh, amepalilia ardhi. Hiyo sema neno kwenye qiraatu rajuli ya tatu limetumika ikiwa anazungumzia mambo ya namna ya kilimo cha pamba. Gharasa amepanda. Gharaza amechomeka, al-gharz chomeka. Gharafa amekata. Jarha amejeruhi. Harasa amelinda. Khadama amehudumia. Masha tupo pamoja. Saraka ameiba. Saraha inakuwa maana amechunga. Sawa? Au nasema saraha ni kule kutoka kwa subuhi. Na hisi neno hili tena limetumika kwenye hadithi kama sijasahau, ikiwa inazungumzia falla ya kuenda kwa miguu msikitini kwenye salatu, kitu kama kwenye swala alfajiri, kitu kama hicho kama sijasahau. Ima limetumika hili au linafanana na hili mfano wake. Sarada amefuatisha. Neno hili linatumika sana, mashehe wanalitumia sana neno hili. Taja jambo hili sardan, yani kwa kufuatisha. Yani usikatishe, sardan. Maana taba amefuatisha. Mashehe pamoja. Shara ameweka sheria au shara ameanza. Tumeweka hivyo. Shara ameanza au ameweka sheria. Shara Allahu lana, ametuwekea sheria Allah sisi, au shara ameanza. Sharaha amesherehesha, maana kufafanua. Sharata, sharata ameweka sharti au amelazimiana. Sharata ameweka sharti au amelazimiana. Sadaka amesema kweli. Sadama amegonga, gonga kitu kama gari kwa gari. Sadamta, sadamta amenigonga. Maana hivi. Sada imevunjika. Kadhalika sada sema amehisi maumivu ya kichwa kutokana na neno suda. Sada alana sada rasa, yani amehisi maumivu kichwa chake. Daraba piga. Dharaa amenyenyekea, tadarruan kutokana na neno hilo. Dharaa amenyenyekea. Dharaja amepaka. Dharaja amepaka kama rangi, inatumika mara nyingi kwenye rangi. Dharaja baitahu bil lawn al ahmar, ameipaka rangi yake nyumba yake rangi kadha. Kadhaba ameongopa. Karaa ameshtakia maumivu ya mguu. Kara shtaki, yani sehemu ya maumivu inayouma mguuni. Imekuja hata kwenye hadithi ikiwa katika Shamailu Muhammadia, ikiwa inazungumzia sifa za Mtume sallam, miongoni mwa sifa zake ilikuwa ni alquraa, kula. Alqura ni hii supu ya kongoro, inaitwa alqurau, kongoro. Imekuja kwenye hadithi kwenye Shamailu Muhammadia, neno imekuja kama hivi hivi, qurau, yani Mtume alikuwa anapendelea kula supu ya kongoro, qurau, kongoro. Sawa mashehe? Ehe.
Karaba imekuwa shida, maana ishtadda al-amr, yani imekuwa zito jambo, tukana neno kurba, karaba, al-karbu shida, tabu imekuja kutoka kwenye hadithi. Kadhalika yada ina maana ya sabagha, amepaka. Yadaka ina maana ya ameweka sawa, au ina maana ya amedhaufisha.
Yada msema sawa.
Yada sabagha ina maana amepaka. Dakhala ameingia, dahana amepaka mafuta, mudahan akana mafuta. Dafana amefikia, dafnul mayyit kumzika ndo kumfikia. Tuko pamoja mashehe? Dakhana, dakhana, sema dakhana umedhihiri moshi, inatokana na neno dukhan. Sema dakhana fulani, au unaweza kutumia ile ile kuvuta sigara. Dakhana Muhammad, yani amevuta sigara, sababu dukhan inatumika kwamba moshi, lakini ikiwa tunazungumzia mambo ya nani inakuwa na maana ya sigara. Sawa, dakhana an-nar, sema dakhana an-nar, yani umetoa moshi moto, inatokana na neno ad-dukhan. Dhahaba ameenda, dhakara ametaja, dhakhara ameweka akiba, amelimbikiza yani. Wama tadakhiruna, neno itakuja mbele. Dhakhara ameweka akiba, dhakhair ni akiba. Dhabaha amechinja, raqada amelala, rahna ameweka yani, rasama amechora, ramaha amechoma, inatokana neno arrumhu mkuki. Kusema ramaha ni kuchoma kwa kutumia mkuki. Muda mwingine pia ramaha ina maana ya kung'aa kitu. Zahafa ametambaa, sawa. Zahafa alwalad mathalan, ametambaa mtoto. Lakini muda mwingine inatumika hata kwenye hadithi, kwenye mambo ya vita ile kimbia, watawalli yawma zahaf, na zahafa pia ameenda vitani. Zahaf wa zahafa ametambaa. Zajara amekemea, imekuja hata kwenye tukio tunazungumzia maana ya shahadatu anna Muhammadan rasulullah, itakuja wa maanaha anhu wa zajar, aliyokataza na aliyoyakemea. Zama amedai, rahaqa zahaqa amefuta, au ina maana yamebatilisha, ameondoa. Innal batila kana zahuqan, maana yani ni batil ilikuwa ni kuondoshwa, yani kubatilishwa, yani kufutwa. Au nyingine tu maana ya ametoka. Waada ameahidi, waqafa amesimama, wahaba ametoa, wahaba li Ismail amenipa, kutoa kitu. Kuja kwenye Qur'ani, wahaba li Ismail, yani kukupa hiba wewe.
Sawa sawa.
Wajada amepata au amekuta, shariba amekunywa, fariha amefurahi, ghariqa amezama, lazima algharq kuzama. Sawa, lazima amelazimiana, faza amefadhaika. Ile kule tulisoma baraha kwa fatha, hiyo tutafsiri kwa maana baraha ya kuwa amekasirika, ghadhib. Alafu baraha hii bariha kwa kasra ndio tafsiri ameacha. Sawa, lakini tafsiri zake zinashabiana. Tariba amefurahi, ghariqa amezama, qawi amekuwa na nguvu, qadima amekuja, lamma qadima pindi alipokuja, na muda mwingine kufika. Nadima amejuta, kariha amechukia, maridha ameumwa, harima amekuwa mzee, khariba imebomoka, imekuwa mbovu yani. Hadhira amehadhari, amechukua tahadhari, arija ameteuka, kadira amemimina. Pia ndio ingie kadira inatumika kuwa yani imekuwa chafu, almaul kadir, maji machafu. Muda mwingine imetumika ina maana amechafuka. Gharima amedai, algharaim, gharima amedai. Shariha amekuwa mroho, yani kula kitu kwa uroho. So umeshiba unakula tu. Rakiba amepanda, radhi ameridhia, ameridhia, dahisha ameshangaa. Sawa. Ramida imekuwa majivu, inatokana na ramad. Sawa, ramida maana swara ramad imekuwa majivu. Au mna wengine sema ramidatin nar, yani umetoa majivu moto. Sawa mashe, ukisoma kwa fatha mimi inakuwa ramada ameuma macho. Kwenye hadithi. Zahiqa amebatilisha au amefuta au ametoa. Raghiba amependelea, wajila amepata hofu. Inakuja kwenye Qur'ani, wajilat qulubuhum idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, zinapata hofu nyoyo zao kumwogopa Allah. Sawa. Wahima amekosea au wenyewe amesahau. Wahim ni kupatwa kama hali ya sintofahamu. Rahima amehurumia. Zahida amefanya zuhud, yani kukipa mgongo kitu. Imekuja hata kwenye hadithi ile fazhad inda nasi, vipe nyongo vilivyokuwepo kwa watu. Rabiha amepata faida, arribhu faida. Mashaikh tupo pamoja? Raqiya Raqiya amepanda, yani kupanda juu kama kupiga hatua kwenye maendeleo. Ruqi ni maendeleo, kuraqiya maendeleo ni kimaendeleo, kupanda kimaendeleo. Baqiya amebaki, laqiya amekutana. Wahima tushaisoma hapo, kwa maana amesahau, amepatwa na hali ya simtofahamu au amefahamu, ndio wengine tafsiri. Fahima amefahamu. Nahima yani nahima amekula kitu kwa uroho, shariha yani ndio maana ya shariha, kula kitu kwa, yani wewe unamola, yani tunasema kumola kule kitu kula kumola, kujameza ushameza. Ramida kama tulivyofasiri hapo imekuwa na majivu. Hamida amesifu, hamida amekusudia, taamud. Zahida amekipanyongo kitu, shahida ameshuhudilia, ahida ameahidi, shabia ameshiba, yatima amekuwa yatima, lathima amebusu maana qabala, ajiba amestaajabu, lahiqa amekutana, sakhira amefanya maskhara, nasi amesahau, khashia ameogopa, lasika imenasia, ghadhiba amekasirika, atisha amepata kiu, hadhi amepata hadhi, amepata fungu au amepata bahati, saida amefaulu maendeleo, saghira amekuwa mdogo, hafidha amehifadhi, saqima ameumwa, sakira amelewa, alima amejua, samia amesikia, fania imeisha, fania kullu man alaiha fan, tukana huko itaisha. Shahida ameshuhudia, hayya amekuwa hai, ghanima amepata ngawira, dhafira ameshinda, shamita amefurahi, mushamatatul a'da hivyo. Qabila amekubali, amila amefanya, salima amesalimika, habita amebatilika, habitat a'maluhum, imebatilika matendo yao, imekuja kwenye Qur'ani neno hilo. Hasiba amefurahi, hasiba amedhania, ahasiba nnasu an yutraku, imekuja hivi. Je, wanadhania watu machato pamoja unaacha haya.
Kwa pamoja mwalimu.
Laqi amekutana, baki amebaki, laiba amecheza, hamida amesifu, waritha amerithi, rawiya ametosheka. Sawa, rawiya ametosheka, yani kunywa kitu kama mpaka kutosheka. Warima amevimba, waria amekuwa na wara, amekuwa na hofu. Kathura amekithiri, saghura amekuwa mdogo, sahula imekuwa nyepesi, suuba imekuwa ngumu, bauda imekuwa mbali, qaruba imekuwa karibu, hasuna imekuwa nzuri, nadhufa imesafika, kutiba imeandikwa, kutia imekatwa, kusira imevunjwa, dhuriba amepigwa, juriha amejeruhiwa, nudhira ameghurif amefahamika, kulia imeng'olewa, kuliat shajara. Adhuma amekuwa mkubwa, sharufa amekuwa mtukufu, karuma amekuwa karimu, latufa amekuwa mpole, dharufa amekuwa mzuri au amekuwa na akili au amekuwa hodari. Tulisoma neno katika mutalatu Saudia, dharifu mwenye mzuri. Takula imekuwa nzito, kasura imekuwa mfupi, kama amekamilika, tuliba ametafutwa, tuliba alilm imetafuta ilmu inakuwa inataghayyar. Shuriba imerukiba imepandwa, mwenye amezuiliwa, sumi amesikiwa, jumi amekusanywa, dufia imesukumwa, hubisa au imetolewa. Hubisa amefanyiwa mahbus, amefungwa mahbus huyu. Sawa mshe, darasa ya 12 hiyo. Hal sal, hal ni harfu al-istifham, sal uliza uomba, sal bani Israil kam nam kam ngapi, nam la man nani, an harfu jar, law lam qad lan da acha, kai fauqa juu, tahta chini, nahnu nal'ab tunacheza, nahnu nadhhab tunaenda, huwa yahdhuru yanahudhuria, hiya taktubu anaandika, lam nakhruj tujatoka, lam narkab tujapanda. Darsa ya 13 hiyo. Silu unganisha, zin pima, shid funga, ghibe potea, Ida rejesha, minka kutoka kwako, minhu kwake, indaka kwako, indahu kwake, min fadlik kwa falla zako, qif indak simama kwako au simama mbele yako, zidi ilmaka zidisha ilmu yako, zidi nafsaka ipime nafsi yako, bi farasaka muuze farasi yako, hum qum, hum dhamiri qum simama, dum dum, sud yani kuwa mtukufu, kana sayyid saada, juda kuwa mkarimu, ude rudi, sun hifadhi, sana sun hifadhi, tube tubu, kun kuwa, dhuq onja, qul imekuja kwenye Qur'ani, dhuq wa adhab al-alim, sio pamoja. Qul kul kusema, kul kula, khud tofauti qaf kubwa na ndogo, qul sema, kul kula, khud chukua, rud rejesha, urudi, fuz fuz, sum funga, ogelea, dum dumu, lakum yenu, lahum yao, ma'akum pamoja nanyi, maahum pamoja nao, khudh kutubak chukua vitabu vyako, qul darsa kisoma darsa yako, ud ma'ahu rudi pamoja naye, yaktubu Umar tahfadhu Hind anahifadhi Hind, talabu Zainab anacheza Zainab, lam ajaandika, lam yahdhur, lam yatlu ajachomoza. Rakiba Umar amepanda Umar, wa rakibat Hindu amepanda Hindu. Hal rakiba Umar? Naam rakiba amepanda. Hal rakibat Hindu? Je amepanda? Naam ndio. Rakibat ma man dhahabat ma man dhahabat ma Umar. Man yaktubu? Nahnu naktub, wa man yahfaz? Wa Zainab tahfaz. Hal katabat Zainab?
Naam, katabat. Hal nahfadh? Naam, nahfadh, naktub wa nahfadh. Hal nal'ab? Naam, nakhruj, tunatoka, linal'ab, ili tucheze. Man rakiba, nani amepanda? Rakiba Umar. Hal rakiba jamala? Naam, rakiba jamala. Kaifa yarkab? Yabruku jamala, wanapiga magoti. Wa Umar yatlu fawqa, na Umar anachomoza juu yake, yani anapanda. Hal dhahaba Umar? Naam, dhahaba Umar yatlu jamala, anamlisha jamali wake, anamlisha. Wa jamaluhu yanfa'u, anamnufaisha yeye. Asara, ameteka kitu, mateka, yani sio kuteka maji. Jamaa ametekwa bwana, asir ni mateka. Usara akala amekula, mara akhadha amechukua, saala ameuliza, rasa ameongoza, rais kiongozi, rafa amefanya upole, saara ameunguluma, qara amesoma, nasha amekuwa, bada ameanza, hada ametulia. Kataba Ahmad, ameandika Ahmad. Qara Umar, amesoma Umar. Hadhara As'ad, amehudhuria. Saalat Zainab. Hal aktub? Arghab an taktub, napendelea uandike. Hal amkuth am adhhab, je nikae niende? Arghab an adhhab, napendelea kuenda. Kharaja Ahmad wa Zainab. Darsa 19. In zara'ta hasad, ukilima utavuna. In jaraita tatabu, ukikimbia utachoka. In qara'ta fahim, ukisoma utafahamu. In fahimta najahta, ukifahamu utafaulu. In darasta rabiht, ukisoma utapata faida. Ukila imeliwa, ukhidha imechukuliwa, umira ameamrishwa, usra imetekwa. Naqra tunasoma, nansha tunakuwa, nabda tunaanza, nahda tunatulia. Unzila imeteremshwa, ukhrija imetolewa, udkhila ukrima kirimiwa, yabra anapona, yakhba anaficha, yasda inatoa kutu, yamla anajaza, ufi imefahamika, utula imechomozewa, udhhira imedhihirishwa, ufra imefurahishwa, ubqi imebakishwa, ulqi imekutanishwa, ulqi imepewa, uhdia imetolewa zawadi. Darsa 21. Kalbu mbwa. Hal raaita kalba Ahmad? Naam, ndio raaitu, nimemuona. Aina raaita? Raaitu maahu. Aina dhahaba Ahmad? Dhahaba Ahmad lilhaqli, ameenda shambani. Hal akhadha kalbah? Naam, akhadha kalba. Kalbun Ahmad akbar min kalbi. Kalbu Ahmad yahrusu ghanama, ana walinda nini? Ghanam zake. Darsa ya 22. Yakulu anakula, yamuru, yakhudh, yaman anapata amani, adhan anaruhusu. Ya safa anahuzunika. Ahmad yakhudh darsa. Anta lam taqra, Zainab lam taakul, ajala. Man yaqra? Man yaqra, hiyo man ya shartia, ambapo kule tulisema ina maana ya ismu al-istifham, ina maana ya ismu al-mawsul. Hapa tunasoma ina maana ya ismu sharti, inajazimisha vitendo viwili. Man yarbah, man yaqra yarbah, atakayesoma atapata faida. Aljamal ngamia, alfaras fara albaqar waljamal, rakibtu aljamal, akhadtu alfaras, nahlubu albaqar, natlu'u aljabal, tunapanda mlima yani. Arkabu alfaras, atlu'u aljabal, na uchomozea mlimani kupanda. Na akulu alkhubz, tunakula mkate. Nazra'u, tunalima pamba. Nahsudu alqam, tunavuna ngano. Naftahu alkulb, tunafungua vitabu. Albadru, mwezi unachomoza. Alkalbu yahrus alghanam, analinda mbuzi. Nahnu albintu tahlibu albaqara, anakamua maziwa ng'ombe. Ahmad yahruthu al-ardh, analima ardh. Alwalad yaqtifu alinab, anachuma zabibu. Nahnu nasisi nadkhulu albayt. Tupo katikati maisha darasa ngapi? 24. Tupo pamoja lakini. Nahnu sisi natlubu albusra, natlubu albusra, tunatafuta tende ambayo ni aina ya tende hiyo, baada ya kukaribia kukomaa. Man yatlu wa yuhdhiruhu, nani atakayepanda na ailete ihudhurishe. Yatlu Ahmad, anapanda Ahmad. Huwa yaqta, yeye anakata albusra tende, wa yanzilu bina, anateremka nayo. Albusru launu ahmar, rangi yake ni nyekundu. Wa nahnu nakulu wa ba'dhuhu launuhu asfar, na baadhi yake rangi yake ni njano. Darsa 25. Alwaladu yal'abu, albintu tadhaku, albintu ukhtu alwalad, alukhtu tal'ab ma'a al-akh, walwaladu yafrahu li ukhtihi, alwaladu fawqa alhijr, juu ya mapaja. Alukhtu taqif jamba, anasema alwaladu yadhaku ma ukhtihi. Darsa ya 26 hiyo. Twala imekuwa ndefu, imerefuka. Qala amesema, nala amepata, zala ameondosha, kala amepima, dama amedumu, ama ameogelea, nama amelala, qama amesimama, swama amefunga. Naba amekuwa naibu, aba ameaibisha, ghaba amepotea, shaba amekuwa kijana, twaba amekuwa nzuri, jaa amepata njaa, baa ameuza, shaa imeenea, dhaa imeenea, dhaa imepotea, qada ameongoza, jada amefanya ukarimu, zada amezidi, shada amejenga, swada amevua. Daa ameita, amelingania, dana amesogea, hala amekuwa tamu, ghali amekuwa ghali, ala amekuwa juu, bada amedhihiri, ghaza amepigana vita, sama ametukuka, raja ametarajia, tafa amezunguka, hada amefuata, fasha ameenea, bala ametaini, kaba ameinua au imekauka, safa imekuwa safi, ada amerudi, khala imekuwa wazi, sala imekuwa nzuri, imemiminika, kama ameshtakia, hafa jafa imekauka au imekuwa ngumu, Ana mimi, huma, kama, lakuma, lahuma. Babu dari, mlango nyumba. Hisanu jari, kwa jirani yako. Zada maluka, ada khaluka. Ghabat jimaluna, tara hamamuna, njiwa wetu ameruka. Faza hisanuna, adat suada, amerudi Suadi. Sara alqitar. Darsa 27. Hati kitabaka ya Jad, leta kitabu chako ya Hamid. Dha qalamak, madha taktub? Taal ya Jad, hal talat darsak? Je, umetwalii? Naam, talatuhu ya Hamid. Khaliduk nadak, khaluka nadak, jombi yako amekuita. Madha yatlubu? Huwa yatlubu alkitab. Darsa 28. Hadha, hadhihi asma'u ishara, dhalik. الحمار. درس 29. هذا عثمان. هل تركب الحمار؟ عثمان أحضر الحمار. نعم أركب الحمار. وماذا تركب أنت؟ أركب الحصان. ومن يحضر الحصان؟ يحضر عثمان. أنا مهضريش عثمان. عثمان أحضر الحصان. الحصان أسرع من الحمار kuliko punda. Bia imeuzwa, qila pamesemwa, kisa imepimwa, jida imezidishwa, shida imejengwa, shida imevuliwa, zina imepimwa, hila imefanywa mbinu, khifa imeogopwa, kida imefanywa vitimbi, kila imepimwa kwa uzani, ila imefanywa khiana, yani imefanywa khiana, ila nyingine, ila imenyanyuliwa, inakuwa maana kunyanyuliwa. Diki jogoo wangu, fili fili wangu, dini dini yangu, idi idi yangu, jidi shingo yangu, fi jidiha shingo, riqi mate yangu, tini tini langu, lifi ndefu yangu, mali mali yangu, hali hali yangu, khali nyumba yangu, bali jambo langu, hali yangu, babi zadi masurufu yangu, tazawwad fa inna khaira zadi taqwa, dari nyumba yangu, taji taji langu, taji. Yazidu yabiu anauza, yasilu na miminika, yashidu anajenga, yasidu anavua, yatibu na kuwa nzuri, yatiru analuka, yamilu anamili, nujidu nafanya nzuri, nuridu tunataka, nuridu tunarejesha, nufidu tunafaidisha. Kitabu kitabu changu, salahi isla yangu, hamam jo yangu, khitabi tamko langu, kalamu maneno yangu, dhahabi kuenda kwangu, salamu salama yangu, nabati mimea yangu, himari bighali nyumbu wangu, hisani wa ghazali swala wangu, sariri kitanda changu, nafiri kundi langu. Kundi langu au nafir ni yule mtu ambaye alkufi fil mufakhara, mtu ambaye unalingana naye katika kujifakharisha. Bairi bair wangu ngamia, wayo sabili sanja yangu, nasibi fungu langu, azizi kipenzi changu, kamisi kanzu yangu, rafiki rafiki yangu, zamili rafiki yangu, qawi qaribi karibu wangu jirani yangu, sadiqi shaqiqi shaqiqi wangu, ni baba moja mama moja. Diki fi dari, fi ghazali fi bustani, katika bustani, rakibtu hisani, dhahabtu fi tariqi. Qabaltu sadiqi, nimekutana na rafiki yangu, zarani min akhi, amenitembelea. Hadhi saati a'taha li abi, amenipa baba yangu. Akhi taala mai, njoo pamoja nami. Darahimi fi jaibi, zipo mfukoni mwangu. Dirham zangu. Kitabi fi baiti, abi yunadini, qara'tu kitabi, fahimtu durusi. Darsa ya 31. Aina alfilu ya Khalil? Huwa hadha, huwa hadha ya Said. Alfilu tembo. Aina alfilu, kwa wapi tembo ya Khalil? Khalil huwa hadha ya Said. Alfilu kabiru aljism walahu naban tawilan, ana meno mawili marefu. Hal tarkabu ya Said, unampanda? La ya Khalil. Madha yakulu alfilu, anakula nini? Yakulu alhashisha, anakula majani. Darsa ya 32, herufi hizo. Tuba tubuni, suma fungeni, uma ogeleeni, kula semeni, duma dumuni, uda rudini, juda fanyeni ukarimu, suda kweni watukufu, dura zungukeni, kuma simameni, tubi tubia, sumi funga, umi mwanamke, ukuli dumi, udi judi, sudi duri zunguka, kumi simama. Yabdu anatarajia, yasmu anakuwa mtukufu, yadnu anasogea, yalu anakuwa juu, yazu anapendeza, yamu inakuwa, yarbu anakula, anafanya anakula riba, wanakuwa yadu anakimbia, yadhfu anazunguka, yahlu inakuwa nzuri, inakuwa tamu, yakhlu inakuwa wazi, yajlu inadhihiri, yabdu inadhihiri kadhalika, yablu bala yablu anataini, yasu inakuwa safi, yalhu anafanya upuuzi, yafu anasamehe, yaghdu anaenda, yashku anashtakia, au yaghdu anakula ghada, chakula cha mchana. Ruja amerejeshwa, ruqiba amefuatiliwa, burika amebarikiwa, buriza amedhihirishwa, judi limejadiliwa, hukima amehukumiwa, khulifa amekhalifiwa, nudi ameitwa, sudira imetolewa, uridha imepuuziwa, sumiha imesamehewa, lutifa amefanyiwa upole, kutila ameuawa, husira amezingirwa, uqiba amefanyiwa iqab ameadhibiwa, turida amefukuzwa, umila amefanyiwa muamala, qubila amekubaliwa, ulija ametibiwa, suida amesaidiwa.
Yaqulu anasema, yakuni nakuwa, yalumu analaumu, yamutu anakufa, yajua anapata njaa, yaumu anaogelea, yasumu anafunga, yaudu anarudi, yadumu anazunguka, yasudu anakuwa mtukufu, yajuru anafanya dhulma, yajulu yatulu anakuwa mrefu, yajuru anazunguka, yazulu yaqulu anaongoza, qaid kiongozi, yajudu anafanya ukarimu, durusi julusi ukufi kusimama kwangu, kuudi kukaa kwangu, tului kuchomoza kwangu, nuzuli khuruji, dukhuli kudumi kuja kwangu, rukubi sururi ulumi. Yamu zar'u nakuwa mmea wangu, yadumu sururi nadumu furaha yangu, tazuruhu mimi naondoka majonzi yangu, tasalu durusi yanakuwa masomo yanakuwa mepesi masomo yangu, tazidu ulumi, aqudu kharufi, ut'im tuyuri, yaudu rasuli, ukrim dhuyufi, na kilimu wageni zangu. Darsa ya 33 alkharuf. Hadha kharufi ana ut'imuhu biyadi, unzur ilayhi ya Yusuf, huwa yatbi'uni indama asirna, ananifuata ninapoenda, huwa la yathamu, anipigi pembe. Kharufi sufuhu abyad, manyoya yake ni meupe, wa kharufi akhi sufu ahmar asmar, rangi ya majani ya kunde, maji ya kunde. Alkhubzu min alqamh, mkate unatokana na ngano. Almalabis min alqutn, unatokana na pamba. Alilmu min alkarm, zabibu unatokana na mzabibu. Alkarm mzabibu. Alfahmu min alard, mkaa unatokana na ardh. Almilhu chumvi min aljabal, kutokana na milima. Albahr baharini. Almuhru waladu alfaras, almuhru ni mtoto wa farasi, anaitwa almuhru. Alfahd mithlu alasad, duma. Alfahd ni yule mnyama anayefanana na chui, anamuita nani? Mnyama yule anayefanana na chui anamuita duma. Duma mfano wa simba. Almarjan min albahr, ruru kutoka baharini. Almarjan ni sigharu lulu, zile ruru ndogo ndogo zile. Maraj albahr yani almarjan allulu walmarjan. Alaju min alfil, alaju jino lile la tembo, min alfil. Aljaru waladu kalb, mtoto wa mbwa anaitwa aljaru, mtoto wa mbwa. Alhadidu min al-ard, chuma inatokana na ardhi. Alwabar min aljabal, manyoya yanatokana na ngamia. Alwalad walbaqar, darsa 35. Hadha huwa albaqar, ni ng'ombe. Hadha huwa alwalad, wa hadha alwalad huwa Ahmad. Ahmad ahdara albaqar, albaqar yashrab, anakunywa min albahr, baharini. Ahmad yanzuru albaqar, anamtazama nani? Albaqar yartawi, anatosheka. Al-irtiwa kule kunywa na hali ya kutosheka. Yartawi anatosheka kutokana na kunywa maji. Wayarfa'u ra'sa, na anainua kichwa chake. Ahmad yasuqu al-baqara, anamkokota anamuongoza al-baqara amama, wa yarji'u bihi ila al-haql, na udinai shambani. Al-baqar ng'ombe, yahruth al-ardh wa yasqi al-haqla, na anamwagilia mashamba. Darasa 36 al-ghanam. Dhahaba akhi ma'a al-ghanam wa dhahaba abi ma'a ba'dahu ba'da yake al-ghanam tashrab min al-bahr wa abi yanzilu al-hajar wa huwa yaghsilu al-ghanam wa bil-ghusl yahsunu sufuha, kwa kuwaogesha inakuwa mazuri yale manyoya yake. Alghanam takhruju min al-bahr wa akhi yasuquna amamahu wal-kalbu yahrusuna walinda. Alghanam ya'khudhu sufaha wa nasna'u minhu thiyaban huwa kadhalika nahnu bula, tunakamua maziwa, nahnu minhu wa nasna'u minhu al-jubn, tutatengeneza jubni. Darsa 37. Qata amekata, qata amekatisha, qalaba amegeuza, qalaba amegeuzisha, sadaqa amesema kweli, sadaqa amesadikisha, arafa amefahamu, arafa amefahamisha. Tamrin. Shabba imewaka, shabbat an-nar. Batha batta inqata amekatika, au qata amekata, batha ametawanya, hajja ameiji, saha amesihi, nakha ametoa sauti au amekemea, hadda ameanguka, shadda amefunga, farra amekimbia, azza amekuwa mtukufu, amekuwa dasta amefikia. Am yadusuhu fi turab, amekuja kwenye Qur'an ikiwa inazungumzia wale ahlul jahiliya ambao waliokuwa wakifikia mabinti zao wakiwa wadogo. Am yadusuhu ayumsikuhu ala ghuni am yadusuhu fi turab, amfukie katika udongo. Mashairi tupo pamoja. Basha amecheka, yani basha ni ile hali ya kucheka kutabasamu, yani umekutana na mtu hivi yani bashasha ile kucheka hali ya kutabasamu. Dhahika wa laqiya liqa'an jamila, ile hali ya kutabasamu, bibi kwema, basha. Mashairi pamoja. Qassa amesimulia, Allah ameng'ata. Wa yawma ya'addu adh-dhalim, atang'ata, kwa nini nimefanya rafiki fulani. Mashairi pamoja. Hatta imetelemka, hatta kadha amekaza au amefunga au amejaza. Daa amesukuma, yauma yudauna ila nar inma daa dafa, kusukuma. Saghara amedogesha, lafa amekunja, daqa amegonga, dakka amefanya sawa.
Daka nyingine kwamba amefanya sawa au amesukuma au amedhaufisha hivyo. Dalla amejulisha, dhamma manna ameneemesha, sahala amefanya pesi, awada amezoesha, bayana amebainisha, alla amejuza, ratab pangilia, sallama amesalimisha, nazala ameteremsha, tahara ametoharisha, khadda amedumisha, khallala ameweka mianya, sahala amefanya wepesi, saaba amefanya ugumu, danasa amechafua, nadhafa amesafisha, qawwama ameweka sawa, yani msimamo, qawwama ameweka msimamo ndio sawa. Amara ameimarisha, rakaba amepandanisha, latafa amefanyisha upole, barada amepoza, adala amefanya hasana amefanya vizuri, bayyadha amekuwa nyeupe, shakala ameweka umbo, ameweka shakili, mahada ametandikisha, yani kule kutandika, kumfanyisha mtu atandike, jallada amejaladia, yani kama kitabu kuweka mjaladi nini. Hababa amependeza, hababa ilaina al-iman wa zayyanahu fi qulubina, tamma amekamilisha, harrama ameharamisha, halala amehalalisha, kallama amezungumza, sharafa ametukuza, qaddama ametanguliza, yuhassanu al-khat inafanya vizuri yati, yuqatta'u al-waraq inakata karatasi, yunadhafu al-ard inasafishwa ardhi, yurattabu al-amal inapangiliwa kazi, tamu al-adad inakamilisha idadi, yuhaddadu albalad inawekewa mipaka miji, yuallamu alwalad yuqaddamu almujtahid anatangulizwa mwenye, yu'azzamu al-ab mtukuzwa babu, yunadhamu aljundu linapangiliwa jeshi, tumahadu al-ard inatandikwa ardhi. 30 ngapi? 37, 38. Alima yajua, alim fundisha, fahima fahamu, fahim fahamisha, salima salim salimia, qadima qaddim tanguliza, habib habib pendekeza, ratib pangilia, mathil fananisha, ajil harakia, rahib karibisha, sakhir fanya maskhara, badil badilisha, hadhir hadhari, barid poza, nazil teremsha, yasir fanya wepesi, bashir bashiria, rasi' sema rasaa kitu kung'aa, wasema rasi' inakuwa maana ya ng'alisha au ina maana ya saidia, kwa sababu ukisema rasaa maana aana wa ansar wa nasar, yani amesaidia na amenusuru. Kwa sema rasa saidia au rasi ng'arisha au nusuru. Ile ni ndio tafsiri. Kwa rasi ng'arisha, naam, rasi ng'arisha, yu'adhid ndio saidia, adid saidia au nusuru. Latif fanya upole, nadhif safisha, saghir dogesha, saghir dogesha, rafiq fanya upole, laqibe
Kama kuna swaa hiyo.
naam, sa'ir wala tusa'ir khaddak, sikunje shavu lako, wala tusa'ir khaddak linnas, sikunje shavu lako kwa watu. Kwa sa'ir saghir, wafiq wafiqisha, laqib geuza au pandanisha, laqib toa laqabu au geuza, laqaba, rakibe pandanisha, alim juza, shamir funga kibwebwe, yani jitahidi, shamir yani taidisha, yani kumfanya mtu ajitahidi. Au mna wengine kwamba shamir maana ya ogopa au inuka hivyo. Fannide dhaufisha, sawa, fannide dhaufisha, au ina maana nyingine ya kuzunguka. Sawa, fannide zungukisha, uzunguka, sahil wepesisha, au zoesha, bayin bainisha. Alwaladu yuratibu kutuba, anapangilia vitabu wake. Almuallimu yuallimu tilmidha, alabu yurabbi walada, anamlea mwanaye. Ahmad yuadhim umma. Ibrahimu shakilu khata, anatia shakli hati zake. Alqitaru yasuru safarana, yusahilu safarana, inawepesisha safari yetu. Umar yunadhif thiyaba, anasafisha. Almujtahid yutammimu amala, mwenye kujitahidi anakamilisha nini amali yake. Radda amerejesha, ruddu rejesha, daqa amegonga, yaduqa anagonga, wadda amependa, yawaddu anapenda, yawaddu ahadukum yuammar. Ladla amejulisha, dullu anajulisha. Yashibu na inawaka, inakuwa naam naam,
Yashib hapo amekosea, ameandika yashib, yashibu.
yashibu, naam, ndio hiyo kuwaka, yashibu, naam, sawa, yashibu kuwaka, au mwingine tumika kwa maana ya kuwa kijana, yani anakuwa kijana, yashibu fulani, yashibu fulani.
Yabitu inakatika, yabuthu inatawanyika, yahuju anaija, yasihu inasihi, yanukhu ambayo ni mudhari ya nini? Yanakha, kutoa sauti au kukemea kama tulivyoeleza hapo nyuma. Hizi ni mudhari za hapo nyuma ambazo tushazisoma hapo. Yahudu ambayo inatokana neno hadda, madhi yake sakata, ameanguka. Kwa hiyo hapo anaanguka. Yashiddu anafunga, anakaza. Yafiru anakimbia. Izu anakuwa mtukufu. Yarusu anafikia. Yabash anatabasamu. Yaqusu yaudu anang'ata. Yahut yahut ambayo inatokana neno hata, anateremsha, anabatilisha. Yakuddu ana ambayo inatokana neno kadha, anajaza au anakaza hivyo. Yaduu anasukuma. Yarufu anafunga au anakaza. Yaduku anagonga. Yaduku anaweka sawa au anasukuma. Yadullu anajulisha. Yadhumu anasema vibaya. Yamunu ananeemesha. Al-ummu albar, albar wema, albatu bata, albunnu buni, aljullu. Aljullu ni sehemu ya kitu iliyo kubwa. Aljullu nasema jullu hadha alkitabu, yani sehemu kubwa ya kitu inaitwa aljullu. Sehemu kubwa ya kitu fulani inaitwa aljullu. Jullu hadha alkitabu, yani sehemu kubwa ya sehemu ya kitabu hiki au sehemu kubwa ya Na mnaongea jullu pia na tafsiri kwa maana ya utukufu na maana nyingine. Aljinnu jinni. Alhaddu mpaka, alhabbu mapenzi, alkhaddu shavu, alkhufu hofu, alghul tapeli, ghish. Alfaqu fungua, alkaddu tabu shida, alkaf alkaf kiganja, alhirru paka. Abarru namfanyia wema mama yangu, hibbu jaddi wa awaddu ammi nampenda, uizu hirri namtukuza, ashumu fulli ninanusa fulli yangu. Ful kama tulisoma jana neno ful, ful ni katika jamii ya mimea ambayo yenye manukato mazuri na harufu nzuri, ambayo ni katika jamii ya samini na miraihani. Akusu shari, napunguza nywele zangu. Ahuzu kafi, natikisa kiganja changu. Audu bati, nihesabu bata wangu. Amudu yani, ninanyosha mkono wangu. Ujiddu fi amali, najitahidi. Ummuna tuhibbuna, wetu anatupenda. Wa nahnu nu'izzu, na sisi tunamtukuza. Muallimu yuallimuna, walimu wetu anatufunza. Darasna wa innana nu'adh darasna tumesoma. Wa innana nu'azzimu, tunamtukuza. Surura tufurahisha. An ataqaddam. Sadiquka yawaddu an yanfa'aka, anapenda kunufaisha. Aduu yuhibbu an yadhurraka, adui yako anapenda kudhuru. Tafarruquna yusabbibu dha'fana, kutengana kwetu kunasababisha udhaifu. Ya rabbana sahil lana amalana, turahisishie wetu. Al-ijlu darsa 40. Al-ijlu wa ummuhu, ndama na mwanaye. Al-ijlu yarda umma, ndama anamnyonyesha. Yarda umma, anamnyonya mama yake. Wal ummu turdi walada, anamnyonyesha. Wal ijlu, na ndama, yahuzu dhaila, anatikisa mkia wake. Lifarhi ummi, kwa furaha yake mama yake. Wal ummu tuhibbu wa tafrahu bina, anafurahia. Abi yut'imuha albirsim, anamlisha birsim fil aqli, shambani. Wa ummi tahluwa fil bait, anamkamua maziwa. Wa indama yakburu al-ijl, na pindi anapokuwa yakulu albirsim, anakula birsim ka ummi. Wayastakhdimu, ambayo ni aina ya mimea tulielezea jana kule. Wayastakhdimu abi fil harth, katika kulima. Wa saqi al-ard, na kuimwagilia ardhi. Darsa nambari 41. Aljundu, jeshi. Aljundu yataalamu almashi, anajifunza kutembea. Wa yatadarabu lilharb, na inafanya mazoezi kwa ajili ya vita, kutokana neno tadrib, tadarrub, kufanya mazoezi. Ana mimi anzur, natazama safaini min aljund, safu mbili za jeshi. Unzur amami, tazama mbele. Yataqaddamu alkhalfi, na tangulia nyuma. Aljundu la yataharrak wala yakhfi illa bil amri, jeshi wanajeshi hawatikisiki wala hawasimami isipokuwa kwa amri. Aljundu yanfauna wakati alharb, wakati wa vita. Wa huwa yuharibu aladu, anapiga vita adui. Yudafi an alwatan, anatetea nchi. Wala yat'ab min alharb, na wala haichoki. Wala yamal min albar, na wala alichoki. Bali neno yat'ab na yamal maana moja min albar. Wa kulluna nuhibbu, na sisi tunapenda sote jeishan, li'annahu yahmina bilada, kwa sababu linaihami miji yetu. Darasa 20. Abun baba, akhun kaka, yadu mkono, famu mdomo, babu mlango, udun kijiti, dikun jogoo, sab'un. Sab'un ni mnyama mkali, jamii ya simba na mfano wake. Nabu jino, tajun taji, darun nyumba, amun mwaka, malun mali, bubun bundi, ghulun ghulun kila kitu ambacho kinachoondosha akili, yani kinaitwa ghulun.
Kullu shay'in yudhhibu al-aql, kila kitu ambacho kinaondosha akili kinaitwa ghul, japo ina maana nyingine katika maana mbalimbali. Fulun maharage, judun ukarimu, nurun nuru, rifun ndifu, ndifu kamba ile, rifun shamsun badrun mwezi, karmun karimu, nakhlun mtende, karmun mzabibu, so karamun, karmun mzabibu, nakhlu mtende, jimarun ngamia, bighalun nyumbu, hisanun himarun kilabun, Muhammadun aqil, badrun mujtahid, li hisan nami farasi, li akhi kharuf, ana kaka yangu kharuf, hadha thawrun wa dhalika jamalun, darsuna sahal, somo kitabuna jadid, kitabu lilqamar nur, kuna mwezi nur, lilasad libadun, ana simba manyoya, libad yale manyoya ya simba. Lilfili khurtumun, ana tembo khurtumun, waliljamali sanam, na ana ngamia nini nundu. Lilusfuri qafasun, walilbaiti babu, ana ndege tundu na ina nyumba mlango. Lilbabi quf, ina mlango kufuri. Darsa ya 40 ngapi? Tatu. Abin baba, akhin yadi napokiwa sehemu ya kasra, almunawwan almaksura, famin babin udin dikin sab. Tayrun fi qafas, yupo katika tundu. Miftahun fi bab, qutun fi haqlin, samakun fi bahr, tayrun fi ala shajar, ghazalun ala jabal, waladun ala faras, yupo farasi, jabal shajarun ala jabalin, inabun fi karm, katika mzabibu, wardun fi rawd, katika bustani, yasurru rawd, riyad, riyad as-salihin, bustani. Kwa rawd ni mufrad. Yas busrun fi nakhli, tende katika mtende, udun fi shajar, katika mti. Darsa hiyo ya 44. Aban, akhan, yadan, faman, ambayo ikiwa katika sehemu ya fatha munawwan. Baban, udan, dikan, sab'an. Rakibtu hisanan, mpanda hisan. Qara'tu darsan, msoma darsa. Naakulu inaban, nazra'u fulan, tunalima maharage. Naghris, tunapanda mti. Nashrabu laban, tunakunywa maziwa. Naktubu, tunachuma warda. Sidna asala, tumewinda simba. Naqulu sidqa, tunasema kweli. Natlubu ilma, tunatafuta ilmu. Darsa 45. Abun, rabbun, mola, bwana. Dubun, dubu. Akhun, kaka. Ruh, tai, yule ndege aina ya tai, sio mnamfahamu shehe? Milimani huko yupo. Fakhun, mtego. Famun, mdomo. Umun, mama. Amun. Li wazun wa batnami, bata maji na bata kawaida. Hadha hirun wa dhalika dubun. Lilusfuri ush, ana ndege kiota. Waliljamali jul, walilbaiti rabbun.
Imekuja julu tena kwa jamaa. Sasa hivi hakuna kitu.
Naam, kiwa tunazungumzia jullu kwa mnyama au kwa ifrad, nasema ma tughatti bihi litusani, kile kitu ambacho anafunikiwa ili ahifadhiwe labda asidhurike na mfano wake. Anasema kama vile kinga, yani ndio hifadha ile inamhifadhia. Ma tughatti bihi litusani, kitu ambacho anafunikiwa ili ahifadhiwe asidhurike, ndio ina maana ya hapo jullu. Tumeshatoka pamoja?
Kwa sababu tunataja aina mbalimbali za nataja kila kitu kinaishi wapi. Kama ndege kina hushub, ndio kama huyo jamali
Kwa hiyo ndo maana nini jullu, kama ni kitu ambacho anawekewa mnyama juu ili kumhifadhi asizurike. Na ina nyumba bwana, yani kiongozi. Ina nyumba kiongozi. Sawa, rabb maana sayyid, bwana. Sawa. Sio chetu pamoja.
Liludi dhillun, ina kijiti kivuli. Li Ahmad ammun wa jad, ana Ahmad ammun na jad. Hisani arabiyun, wa Kiarabu. Hadha filun hindiyun. Hadara Aliyu, zarana Badrun wa Zaki, ametutembelea sisi. Darasa 46. Dubun dubu, rabbun bwana. Sawa, kama tuzungumzia kiwili kwa Allah kwa Mola, lakini kama mtu anakuwa rabbun ina maana ya bwana, sayyid. Habun punje, dubun dubu, rabbin rabb. Kharaja Badr ma'a Ali, raja Sa'd ma'a Zaki. Ali sadiqun wafi, ni rafiki wa kwetu. Tumelisoma neno sadiqun wafi. Baadhi tayrun fi ush, waqafa dubbun ala tal, amesimama dub. Tal ni ile sehemu ya miinuko, kama kwenye kichuguu inaitwa tal, ile sehemu yote iliyoinuka katika ardhi, kama sehemu ya kichuguu au nini inaitwa tal. Waqa asadu fi fakhin, amenasa simba katika mtego. Fakh mtego. Tajlis najlisu fi dhilli, tunakaa kivulini. Hadha baydhu wazin, ili ni yai la bata maji. Dubbun rabbun habbun dubbin rabb. Anasema nahdharu aduwan, tunajihadhari na adui. Na'lu uluwan, tunakuwa juu, tupanda juu yani. Na'budu rabban, tunamwabudu Mola. Nasidu dubban, tunawinda dubu. Nazra'u burran, tunalima burra ambayo ni aina ya ngano. Wajadtu ushan, kuta ush. Raaitu khittan, rakibtu hisanan arabiyyan. Zurna aliyan, tumemtembelea Ali. Tala'na tallan, tumepanda kichuguu sehemu juu. Nasubu almaa sabban, tunamimina maji kumimina. Uhib akhi hubban, penda. Darasa 40 ngapi? 8. Alauladu yadruna, watoto walbanatu yalabuna, wanacheza. Badrun yasibu ainaihi fala yara ghairahu. Badrun yasibu ainaihi, anafumba au anaziba macho yake, fala yara ghaira, muoni mwenzie. Asbu ni kule fayajtahid, anajitahidi an yumsika Hindan wa Zainab wa man hawlah, fatadri Hindun wa tahrub, anakimbia. Neno tadri wa tahrub maana moja, anakimbia Zainab. Wala yarahuma. Wayadri Badrun yaminan wa shimalan yumsikahuma wa kullu man hawlahu samit wala yatakallam, kila aliye pembezoni mwake anafanyaje? Ananyamaza wala hazungumzi. Wala yarfa'u sawtan wala yahkum fala ya'rif Badru ma kana, fa idha amsaka Aliyan au Khalidan wa ghayruhuma mimman yal'ab. Rafa'a al-isabata an aynayhi, ameondoa kile kifunikio katika uso wake, ambayo kitambaa kile kinachozibwa katika uso, kilemba kile kinachoziba usoni. Waja'alahu makanahu yumsiku ghayrahu. Dars ya 49. Raaitu khitaran musra, treni in the speed, wa sami'tu lahu sautan muz'ijan, wachanganya lau safiru inaoni, walau dawina ina mungurumo, walau shaklun mufdhi, na ina umbo lenye kufadhaisha. Raaitu, nimeona yajri ala adna, kwa haraka, fawqa qadibin min hadid, juu ya fito inayotokana na chuma. Qadib ni inakusudia ile reli ile fito ya chuma ile ndio qadib. Wayas'adu minhu, na unapanda humo dukhanun, moshi, wa bukharun kathir, sawa na mvuke mwingi. Bihi, ndani yake rukabu na abiria, wa matau na mizigo, wa barido na posta, zile barua za posta, barua yani sanduku lile la posta. Wa huwa na yake sari'un fi sayri wala tudrikuhu alkhayl, haidiriki farasi. Darsa 50. Qamarun alqamar, ambao lamu shamsia na qamaria hapo. Baitun albaytu, daru ad-daru, jamalun aljamal, thawrun athawr, qalamun alqalam, lawhu al-lawh, ubao, bahru al-bahr, nahrun nahr. الحروف التي لا يدخل عليها الشمسية: التين تين، الثور الديك، جوجو الذئب، الرأس kichwa, التين التيل، tini ni nani? Ile miti ambayo wanaotengenezea kamba ni jamii ile inahitaji
Miti ya kutengeneza kamba, miti mingine sisi mihogo
ambayo mara nyingi hutumika kutengenezea mifuko yale magamba yake,
watu.
yaani wanahitaji, kuna jina naliita ambayo ni jamii ya mikonge hii au makatani,
Misala hizo
Yaani ndo katika jamii ya miti hiyo.
yake
Inaitwa mtiti.
mikeka au tengenezea mikeka
Naam. Kama mikeka au mifuko. Kharia yuzra'u,
pilipili ya kienyeji.
anasema yuzra'u lilfai wa yustakhdam fi sina'ati al-aqyas wal hibal, inatumika kutengenezea mifuko na kamba. Ambayo ni jamii ya katani. Kuna jina lake linaitwa, si nahitaji, ni jamii ya katani
Kwa sababu nafikiri
Lakini ni majani, usi mti.
ambayo ni jamii mmea. Mmea.
kwa sababu ukingo sio kwamba unakaa mbali.
Simama.
Katika maana tawaonyeshia hapo kwenye ili tuite kwa jina adhillu, kivuli, al-laban maziwa, an-nahru, at-tinu, adh-dhafru. Adh-dhafru ushindi, ingekuwa adh-dhufru kwa dhamma ingekuwa kucha. Allahu bawa, an-namiru chui, at-ta'am chakula, adh-dhulm dhulma, al-lahm nyama, an-nilu mto Naili. As-sufu min al-ghanam, kutokana ghanam manyoya hayo. Al-asru min an-nahl, kutokana nyuka. As-sukar min al-qasab, kutoka mwazi sukari kutokana na miwa. Zabibu min al-inab, zabibu kutokana inab, ambayo ni aina ya zabibu hiyo ambayo isiyokauka bado ile mbichi mbichi. Az-zaitu min al-badri, mafuta kutokana na zizi, mbegu ile. Al-badru mbegu, mbegu kama ya mmea fulani ndio anaweka mafuta. Aljubnu min al-laban, jubnu kutokana na maziwa. Ad-daqiqu min al-qamh, unga unatokana na ngano. Ar-rutub min an-nakhli, tende kutokana na tende rutab, na zile tende ambazo ni laini laini za shairi. At-tin wa zaitun min ash-shajara, katika miti. Az-zahru min ar-rawd, huwa unatokana bustani. Adh-dhahab min al-ard. Ad-daw min ash-shamsi, mwangaza unatokana na jua. As-samaku min an-nahr wal bahr. An-naru min al-hatab, moto unatokana na hatab, kuni. Nashrabu al-laban, tunakunywa maziwa. Naakulu samak, tunakula samaki. Nalbasu sufa wal khudra. Nukrimu dhayf, tunamkirimu mgeni. Dhayf shadidu as-sayf shadidu al-har, kipindi cha saifu ni kipindi cha joto. Ashitau shadidu al-bahr, kipindi chenye baridi kali. Yuhlabu al-laban, unakamuliwa maziwa min al-baqar. Al-busr min an-nakhli, tende ni kutokana inatokana mtende. Yusna sukar min al-qasab. Yuzra'u ash-shayu fi al-hindi, inalimwa chai India. Yusaru az-zaytu min al-badr, yanakamuliwa mafuta kutoka katika mbegu. Nasidu samak, tuna wa samaki saidu as-samak, kuvua samaki. Ibrahim yadhhab, Ibrahim anaenda lisaidi samak fi subhi, ya subuhi. Huwa yeye yajlisu, anakaa ala albar, nchi kavu. Wa yulqi ashis, na anaichova ndoano fi albahri, baharini, anaitosa ile ndoano, anaitupia ndoano baharini. Wa qabla hadha, kabla yadau at-tu'ma, anaweka chambo fi shis, katika ndoano. Wa yualliq ashis fi alkhayt, na anaitungika ile chambo, anaitungika ile ndoano katika uzi. Wa yaqbidu alaiha wa yaqbidu ala al-asa, na anashika, anakamatia juu ya fimbo. Wa yatarakabu samaki, na anawafuatilia samaki sasa, au na anangojelezea samaki, tusema hivyo, anangojelezea samaki au anafuatilia samaki. Fayati samaki, anakuja samaki, wayanzuru tuma, anaitazama ile chambo. Fayaftahu fahu, anafungua mdomo wake. Wayubli'u, na anaimeza. Fayanshabu ashisu fi famihi wala sabila ila alharb, inanasia ile inamchoma ile, sawa, ndoano katika mdomo wake na mnasa yani. Wala sabila ila alharb. Fayarfauhu Ibrahim, anainua Ibrahim, anajuruhu ilayhi, na anaivutia kwake. Wayakhudhu minhu samak, thumma kisha yujaddidu tam, anayekaupya chambo, yasiru ghaira, na navua mwingine. Wa hakadha hatta yaqrub waqta ad-dars, mpaka unakaribia muda darsa. Fayadhhabu ila albayti wa yusmi'u ila ad-dars, anaenda nyumbani na anafanya haraka darsa. Ibrahim yal'abu waqta al-la'ib wa yashtaghilu waqta ash-shughul, nashughulika muda mchezo. Darsu namba ya 52, alkalbu wathalab, mbwa na mbweha. Alkalbu yutarid ya thalab, mbwa anamfukuza mbweha. Wathalabu yajri, na mbweha anakimbia. Likhawfi, kumwogopa, min likhawfi min alkalb, kumwogopa kwake mbwa. Thalabu yati liyasriqa ad-dajaj, mbweha anakuja liibe kuku. Wa yadkhulu albayt wa yakhtufu albayda, na anapora mayai. Walkalbu yarahu, na mbwa anamuona. Fayajri khalfa, anakimbia. Wala budda an yalhaqahu wa yadhfara bihi, na wala hamna budi akutane naye. Wa yadhfara bihi, na amshinde. Alkalbu, mbwa, yanfauna fi albayt, nyumbani, walhaql, na shambani. Huwa yeye yanfau rai, anamnufaisha arrai, mchungaji. Wa yahrusu ghanam, na analinda ghanam. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.